Usifungue wala kufanya biashara bila kujua majanga haya mawili. Majanga haya mawili ni majanga hatari sana, yanafanya watu wanalia kila itwapo leo, lakini wengine wanajiua, wengine wanafunga kabisa na biashara na wengine wanafilisika. Kwenye video hii nitakutajia haya majanga mawili ambayo yanazikumba biashara mara kwa mara, na nitakutajia mbinu 12 ambazo unaweza ukazitumia kuepukana na haya majanga, na mbinu ya 11 na ya 12 ndio mbinu muhimu zaidi. Kwa hiyo hakikisha umetazama video hii toka mwanzo mpaka mwisho, usiruke sehemu hata moja, lakini pia hakikisha umeshare kwa rafiki yako ili kuweza kumsaidia. Kwenye biashara kuna majanga mbalimbali ambayo huwa yanatukumba, na janga la kwanza ni janga la uwizi, na janga la pili ni janga la moto. Haya ni majanga ambayo huwa yanatokea pasipo hata sisi wafanyabiashara kujua nini tufanye au tufanye njia ipi ili tuweze kuzuia. Kwenye video hii utaenda kujifunza mbinu 12. Nadhani utakuwa ushawahi kuona baadhi ya watu wanaibiwa, wanavunjiwa maduka yao, na wanapovunjiwa maduka yao kama ni usiku, mali zinaibiwa, mali mbalimbali za thamani, na mbaya zaidi wanaibiwa wenye maduka ambayo unakuta yamefungwa CCTV kamera, lakini mwisho wa siku hamna hatua yoyote ile ambayo inachukuliwa ya kumkamata yule mwizi. Lakini si hivyo tu, wengine wanaibiwa maduka mchana kweupe na wenyewe wakiwa ndani ya duka humo humo. Mteja anaingia anaiba either bidhaa, either anaiba pesa, au anakuibia tu wewe mwenyewe pengine kwa kukufunga akili yako. Na ishu ya moto imekuwa ni janga kubwa. Janga la moto linakumba biashara nyingi. Biashara nyingi zinalala zina utajiri wa mali, lakini zinaamka asubuhi hamna hata senti moja iliyobakia. Na nadhani yamekuwa matukio ambayo yakitokea mara kwa mara kwenye nchi yetu ya Tanzania, na unayasikia kila itwapo leo. Utasikia soko fulani limeungua, utasikia duka la mtu fulani au maduka ya sehemu fulani yameungua. Yamekuwa ni majanga ya mara kwa mara, haijawahi kupita mwaka tusisikia majanga. Kwa hiyo nakupa hizi tahadhari isije ikawa kesho ulipofungua ofisi wewe au ulipofungua maduka wewe ikatokea hilo janga la moto. Mbinu ambazo unaweza kuzitumia kuepukana na haya majanga, nitakutajia mbinu 6 ambazo unaweza kuzitumia kuzuia majanga ya uwizi, lakini pia nitakutajia mbinu 4 unazoweza kuzuia majanga ya moto, na nitakutajia mbinu 2 ambazo unaweza kuzuia majanga haya yote wakati mmoja. Mbinu ya kwanza kabisa ambayo itakusaidia kuzuia majanga ya wezi ni kufunga CCTV kamera. Funga CCTV kamera kwenye ofisi yako, na kamera ziwe zinaonyesha very clear. Ziwe zinaonyesha very clear. Na unaweza ukafunga baadhi ya maeneo sensitive. Kwa mfano, unaweza ukafunga kwenye mlango, lango kuu ambapo watu ndio huwa wanaingilia. Unaweza ukafunga counter, lakini pia ukafunga kwenye shelf kuonyesha zile bidhaa zako. Hayo ni maeneo muhimu ya kufunga CCTV kamera. Hii ni mbinu ambayo wafanyabiashara wengi wanaifanya, lakini pia imekuwa ni kawaida, licha kwamba wafanyabiashara wengi wanaifanya, bado wengi wanaibiwa. Kwa hiyo kwa wewe ambaye utaona hii mbinu inakufaa ya kufunga CCTV kamera, basi watafute wataalamu wa CCTV kamera ambao wanaweza kukufungia kamera dukani kwako na wakaweka alarm. Yaani mtu akikaribia pale alarm inapiga. Kwa hiyo ile sauti tu kupiga kelele, mtu anajua tayari hapa anakuja kukamatwa, hawezi akafanyaje? Hawezi akaingia kuiba ndani ya ofisi yako. Lakini pia unaweza ukaweka zile taa ambazo zina sense, mtu akisogea tu taa inawaka na kumulika hivi usoni. Kwa hiyo mtu anakuwa mwoga wa kusogelea lile eneo la CCTV kamera au kusogelea lile eneo la dukani kwako kwenda kuiba. Mbinu ya pili ambayo unaweza ukaitumia kupambana na janga la wizi ambalo huwa linatokea madukani mara kwa mara ni kuweka alama. Kuweka alama ambazo zinamtrigger mtu akili yake automatically. Kwa mfano, alama zipi? Unaweza ukaandika dukani kwako kabisa pale mbele panapoonekana kwamba duka hili linalindwa na kamera za ulinzi au duka hili linalindwa na CCTV kamera. Si umeshaona hicho kitu mara nyingi kwenye nyumba za washua tunasema, unakutana na kuandikia pale eneo hili linalindwa na umeme, usisogelee umeme, hatari, danger, au eneo hili lina mbwa wakali. Na obviously huwa hakuna mtu ambaye anasogelea lile eneo kwenda kuzigusa zile nyaya zinazoonekana pale juu, kwa sababu anaamini nikienda kuguswa pale umeme unanipiga shoti, narushwa. Kwa hiyo yule mtu unaweza kukuta pengine zile nyaya zimefungwa pale mapambo, hazina hata umeme, lakini kwa kuweka tu ile tahadhari zinakutrigger ubongo wako kwamba hili eneo sitakiwi nije nifanyaje, nije niingie ndani niibe. Tofauti na mtu ambaye ameweka tu fence ya kawaida ya chuma, hajaandika tahadhari yoyote, mtu anaweza kusema hapa naruka tu niingie ndani. Kwa hiyo na kwenye biashara yako, in case umeamua kwenye ofisi yako au duka lako kufunga CCTV kamera, basi andika alama pale kwamba eneo hili linalindwa na CCTV kamera. Kwa hiyo kuandika tu hivi inakuwa ni ulinzi tosha, inamjua, inamtambulisha yule mwizi anayetaka kuja kuiba kwamba hapa lakini niingie, kwa sababu nikiingia naonekana. Namba tatu, mpangilio wa duka au mpangilio wa bidhaa zako uwe wa wazi. Usipange bidhaa ili mradi tu, hapana. Uwe wazi kwa maana ipi? Uwe wazi, uwe unaweza kuliona duka lako kwenye engo zote hata ukiwa umekaa counter. Hii itakusaidia sana. Hata wateja wanakuja wanachagua bidhaa, unakuwa unaona kwamba huyu ameingia pale, huyu amegusa hiki, amegusa kile, kuliko umepanga vibaya vibaya. Mteja mwingine anaweza akazunguka labda pengine kwenye henga fulani ile bidhaa yako, anakuta kabisa kule kaunta haonekani, anachukua labda pengine ni kipodozi fulani au cha gharama au kitu fulani unachouza cha gharama, anakificha tu hapa au ndani ya koti lake analificha, huwezi ukamuona. Kwa hiyo weka wazi, mtu akiingia dukani kwako au ofisini kwako aweze kuonekana kona zote anazokuwa anazipita. Hii itakusaidia sana kulinda biashara yako, lakini pia itakusaidia hata kama in case limetokea janga la wizi, utaweza kujua huyu mwizi aliingia hapa akapita hapa, alipopita hapa akachukua moja mbili tatu. Kwa hiyo itakuwa rahisi pia kujua kwamba bidhaa hii imechukuliwa sana, maanake hata kama ni wakati mwingine wezi watakuja, maanake hii bidhaa inaonekana inapendwa sana, hii bidhaa ina kitu, hii bidhaa. Hiyo ni mbinu ya tatu ambayo unaweza ukaitumia kujilinda na wezi. Mbinu namba 4 ambayo unaweza ukaitumia kujilinda na wizi dukani, bidhaa za bei ya juu au bidhaa ndogo ndogo ziwe karibu na keshia, au kama duka lako halina keshia basi ziwe karibu na counter, ndio unakuwa unaziona bidhaa za thamani. Unakuta wewe una duka lako, duka la simu tuchukulie mfano, unauza simu aina zote. Una Samsung, una iPhone, una Itel. Mara mia hizo sijui Itel au sijui Tecno ukaziweka shelf ya mwishoni kule. Lakini zile iPhone unazojua kabisa hizi hapa nimeweka hela hapa, zikae karibu. Au nguo fulani ambazo unajua hizi nguo ni za gharama, ziwe karibu yako, valisha midoli ya karibu hapa, wewe unaziona. Maana hata kama mteja anaamua kukuibia kule kidogo, inakuwa inapunguza makali kuliko uibie bidhaa ya thamani. Lakini pia bidhaa ndogo ndogo, kwa nini ziwe karibu na wewe ulipo pale counter au ziwe karibu na keshia? Bidhaa ndogo ndogo mtu akiiba ni rahisi kuificha na unaweza usijue. Kwa mfano, una duka la nguo, lakini bidhaa ndogo ndogo labda kwa mfano soksi, chupi, boxer na kadhalika, umeziweka kwenye shelf ya kule. Kwa mtu anaichomoa tu anaipiga tu hata hapa tu begani inakaa. Lakini zikiwa karibu, manake mali yako inakuwa salama kwa asilimia kubwa. Mbinu ya tano, bidhaa zihifadhi kwenye store. Usijaze bidhaa zote dukani. Hii itakusaidia sana. Hii itakusaidia kwenye majanga ya wizi, lakini pia hii itakusaidia hata kwenye majanga ya moto. Usiweke bidhaa zote sehemu moja. Umechukua simu labda, natolea mfano mtu ambaye anauza simu, kwa sababu ndio maduka mengi ambayo huwa yanakuwa targeted kwenye mambo ya wizi, pia na maduka ya nguo na maduka ya bidhaa nyingine nyingine. Unajua kabisa umechukua mzigo wa milioni 100. Mzigo wa milioni 100 tunaenda unajaza dukani ili uonekane duka limejaa. Aisee, usifanye hivyo. Kwa nini usichukue mzigo labda milioni 30, ula milioni 70 ukahifadhi either ni nyumbani au either ukahifadhi store, unakuwa una deliver kidogo kidogo. Unajua kabisa umechukua labda iPhone PC 30, labda iPhone ngapi? iPhone 11 PC 30 au iPhone let's say 17 PC 30. Zile PC 30 dukani weka PC 3 au PC 4, zile nyingine zihifadhi store au zihifadhi nyumbani. Hata likitokea duka lako limevunjwa au limetokea janga la moto, mali yako haidhuriki yote, bado unakuwa una kitu ambacho unaweza ukaendeleza biashara yako na ukaendelea vizuri bila kutetereka, kuliko ujaze mali yote alafu yametokea haya majanga pasipo wewe kujua au pasipo wewe kutambua, maana yake unapata hasara ya kila kitu. Ulilala una duka lina mtaji zaidi ya milioni 50 au milioni 20, lakini unaamka shelf zenyewe unakuta zimeungua, unakuwa unaanza na zero. Na ndio maana wengi wanaishia kujinyonga, wengi wanaishia kujiua. Mbinu ya sita unaweza kuitumia ili kuweza kuepukana na majanga ya moto, lakini pia majanga ya wizi, hifadhi pesa kidigitali. Ukihifadhi pesa kidigitali inakupa urahisi. Kwa mfano, japo ilikuwa ni zamani sana kwenye ishu ya kuhifadhi hela, japo mpaka sasa hivi bado watu wanafanya. Unakuta mtu anatoka ofisini kwake, dukani kwake, ameweka hela kwenye drawer. Kama una shelf na drawer pale, mwizi akiingia Kikawaida kitu cha kwanza ambacho huwa anafanya huwa anaenda kuangalia kwenye drawer kwamba je, kuna chochote kitu naweza nikakiokota? Wengine huwa wana tabia labda kukimbia dukani sehemu fulani. Sasa usifanye hivyo, hifadhi pesa kidigitali. Mauzo siku hiyo, toka nenda kwa wakala kaweke, kama ni kuweka benki, kama ni kuweka kwenye simu, hiyo inakuwa ni advantage kwako, maana unakuwa unatembea na mauzo yako, mtaji wako kwenye simu yako, vitu vinakuwa vimehifadhiwa kidigitali. Hii itakusaidia sana kuepusha majanga ya wizi. Nitakutajia mbinu pia ambazo unaweza ukazitumia kujiepusha na majanga ya moto. Mbinu namba 7, hakikisha mfumo wa umeme upo salama muda wote. Kwenye duka lako au kwenye biashara yako, make sure hakuna switch mbovu. Make sure extension unayotumia ni original. Make sure unapotoka ofisini kwako zima switch. Kama kuna ofisini kwako pengine na TV, chomoa zile nyaya, zima switch ya ukutani, zima taa ndani. Hiyo inakusaidia sana kuweka vifaa vyako vya umeme salama, kwa sababu unapokuwa unaviacha on, sometimes inaweza katokea unakuta umeme ulikatika usiku, unarudi ghafla unapiga shoti, duka linafanyaje? Linaungua, na ndio unakuwa umefanyaje? Unakuwa umepoteza kila kitu. Mbinu ya 8 ambayo unaweza ukaitumia kwenye kuepuka hili janga la moto kwenye biashara zetu, weka vifaa vya ulinzi, kwa mfano fire extinguisher. Unaweza ukaweka fire extinguisher aina ya ABC, ndio inakuwa recommended sana madukani, au unaweza ukaona wataalamu wa zimamoto fire wakakupa elimu juu ya fire extinguisher, basi ukaiweka ofisini kwako pale au dukani kwako pale nje, inakaa kwa juu hivi. Hiyo inasaidia nini? Hiyo inasaidia hata kama moto umetokea, wale watu watakao kuwa karibu kuja kuokoa lile eneo, vitendea kazi wanakuwa navyo tayari. Sio njia za kizamani za kutumia sijui maji, kwa sababu moto mwingine unapomwagia maji unazidi kuchochea, au kupiga simu mpaka fire wafike, unakuta ile eneo la biashara yako mpaka ilipo fire ni pana muda wa masaa 3 kwanza mpaka waje, biashara yako, vitu vyako vyote vinakuwa vimeungua. Lakini eneo lako likiwa karibu na la biashara, umeweka fire extinguisher, itasaidia kuokoa biashara yako, lakini pia kuokoa hata biashara za majirani wako, kufanya ule moto usiendelee kusambaa kwa kasi. In case unakuwa ofisi yako umeipanga sehemu ambapo panakuwa pana maduka mengi. Mbinu ya 9 ambayo unaweza ukaitumia kuepukana na janga la moto ni zuia vyanzo vya moto. Vyanzo vya moto tunafahamu viko mbalimbali. Mara nyingi unakuta sigara, ndio maana hata ukienda sheli, kwa sababu sheli ni mafuta na ni rahisi ile eneo kushika moto, ni very sensitive, unakuta pale ameandika kabisa usivute sigara, no smoking. Na kama unalipenda duka lako, andika hizo alama, kwa sababu mwingine anaingia dukani mle unakuta amekuja na sigara, labda katika kuja na sigara anatupa kile kipande chini, kumbe kile kipande chini kinasambaa moto, au unakuta muda pengine ndio unaelekea kufunga duka lako, unaondoka tu tayari huko nyuma kitu kinajibu. Kwa hiyo weka alama kama hizo. Lakini pia wewe mwenyewe kuwa na tahadhari kuzuia vishika moto. Kwa mfano vitu vya kemikali ambavyo unajua kabisa hivi hapa rahisi kushika moto. Kwa mfano kuna wale ambao unakuta amefungua biashara, ana duka lake, lakini kupika sijui lunch time au sijui kuchemsha maji ya kunywa, sijui chai, sijui maziwa, anachemsha wapi? Anachemsha pale kwenye biashara yake na kamtungi kake ka gesi pale. Au unakuta wale wanaofanya biashara hapo kwenye mazingira ya baridi, jioni jioni ile kabla hajafunga labda ana kajiko kake kamkaa pale kwa ajili ya kuota. Mwisho wa siku anaondoka anafungia kigae mle, kumbe ule moto haujazima vizuri. Hiyo inakuwa ni balaa ndugu yangu. Kwa hiyo jitahidi kuepusha vile vyanzo vya kushika moto kwenye eneo lako la biashara. Mbinu namba 10 ambayo unaweza ukaitumia kuepukana na janga la moto, tumia ulinzi shirikishi. Ulinzi shirikishi, wewe una biashara yako, unaona kabisa faida unayoitengeneza kila siku ni 500,000 na kuendelea. Kwa nini usimtafute mlinzi ambaye utamlipa 150,000 kwa mwezi? Hapo haupotezi chochote. Mlinzi atakusaidia kwanza kuepukana na janga la wizi, lakini pia pili atakusaidia kuepukana na janga la moto, kwa sababu hata moto ukitokea aidha kwenye frame za majirani au hata kwenye frame yako, inakuwa rahisi yeye kucontrol na mali zako zisidhulike, na hata kama zikidhulika ni 1% tu, kwa sababu mtu yuko pale pale on the spot, kuliko unaondoka unarudi unalala nyumbani masaa 12, alafu unapigiwa tu simu na wenzako kwamba bwana, maduka sehemu fulani yameungua. Inakuwa hiyo ni hatari zaidi. Lakini pia ulinzi shirikishi itategemeana eneo ulilopanga biashara yako au frame yako. Najua lazima mna kiongozi anayesimamia kwenye mambo ya usafi au mhusika wa frame. Unapoingia kwenye ule mhusika wa frame tajiri, mwite discuss kwamba bwana, sawa umetupangisha hapa, lakini kuna mkakati gani wa ulinzi? Ulinzi kwa maana ya wizi Usalama inakuwaje kwaje hapa, lakini pia ulinzi kwa maana ya moto. Kwa hiyo kama hafahamu, basi wewe ndio unakuwa mtu wa kumpa elimu kwamba aidha mwe mnakutanishwa hata kwa mwezi mara moja, anasisitiza vitu vya msingi ambavyo vitasaidia kuweza kuweka biashara yenu sehemu salama ili isikutwe na majanga ya moto, lakini pia isikutwe na majanga ya wizi. Hiyo ni mbinu namba 10. Mbinu namba 11 ambayo unaweza ukaitumia kuepukana na majanga yote, iliyo janga la wizi, iliyo janga la moto. Na hii ndio mbinu nzuri zaidi ya mfanyabiashara smart kuwa na bima. Wewe kwenye biashara yako umewekeza kuna zaidi ya milioni 5. Kwenye biashara yako umewekeza kuna zaidi ya milioni 10, milioni 20, milioni 50. Alafu unafanya biashara ya kienyeji hauna bima. I say, siku moto ukipita pale unapita na wewe unachoweza kuambulia, unaweza kuambulia pengine msaada vya serikali vile vya kutoa pole, ambapo mnapewa shilingi 20,000, mnapewa shilingi milioni ngapi, mnagawana, unapata 20,000, 50,000. Yaani inakuwa haikusaidii chochote. Zaidi utasabaki kusema tu tunaendesha si biashara kwa mikopo, sijui tunasomesha, sijui nini. I say, na kati nakupa hii elimu, ichukulie serious. Wewe ambao unataka kufungua biashara, make sure unafuatilia hizi issue za bima. Kuna makampuni mengi ya bima, wafuate wakupe elimu. Unaweza ukaenda hata benki, benki zipo karibia zote, benki zinatoa huduma ya bima. Jifunze wanatoaje huduma zao za bima. Haiwezekani uwekeze milioni 5, milioni 10, milioni 20 na kuendelea hapo usiwe na bima. Ndio maana unakuta kwenye biashara, kwa mfano biashara za magari hizi, biashara za vyombo vya moto, watu wanaweka bima. Kwa nini wanaweka bima? Wanaweka bima in case imetokea ajali, unakuwa na uwezo wa kurudishiwa kile chombo chako kama kilivyo au kufanyiwa matengenezo. Kwa hiyo kwenye biashara yako pia weka bima. Bima utakayoweka ni bima ya majanga, bima ya majanga ya wizi, upotevu wa mali au pamoja na bima ya majanga ya moto. Hizo ni bima muhimu sana. Kwa hiyo in case imetokea shida ya moto, hata kama hauna vile vikolokolo vingine vyote, kikubwa tu cha msingi uwe umeandika ukweli kwenye bima yako kwamba bwana, mimi biashara yangu thamani yake labda milioni 15, mtaji wake ni milioni 15, maana yake ndugu yangu duka likiungua, wenzako analia miguu ameweka juu, wewe unakuwa unachekelea kwa sababu kampuni ya bima itafika pale, itafanya tathmini uharibifu wa mali na utarudishiwa vitu vyako vyote vilivyoungua. Au wanachofanya wanakupatia ile cash. Wewe ulikuwa unalipia bima bwana, mtaji wako ulioandikisha kwenye kampuni ya bima ni shilingi ngapi? Milioni 20. Haya, milioni 20 yako cash hii hapa. Kwa hiyo unajikuta biashara yako haiteteleki. Japo ni kweli bima wengi inawauma, ni kama vile mtu ambaye anaumwa anaweka bima alafu mwisho wa siku haugui yule mtu, anasema hela yangu imeenda bure. Lakini siku kiugua ndio unaona umuhimu wa bima. Kwa hiyo kwenye biashara hivyo hivyo, kama kampuni ya bima labda inakucharge labda pengine kwa mwezi ulipia 200,000, 400,000, milioni ngapi, wewe itoe, sababu siku ya siku yakikukuta majanga wewe unakuwa unafanyaje? Unachekelea. Ukiona issue ya bima ni ngumu, basi utatumia hii mbinu namba 12 ambayo ni ya msingi sana. Weka akiba kutokana na mtaji wako wa biashara. Kivipi? Wewe ukikuta biashara yako ina thamani ya milioni 10, kwa hiyo kila siku upambane kuizalisha milioni 10 nyingine ambayo hautaigusa. Umeelewa hiyo sentensi? Pambana kuigusa hiyo milioni 10 nyingine ambayo hautaigusa, izalishe ile hela. Kwa hiyo jitahidi mara ya kwanza kuweka akiba kwa nguvu zote, ili hata linapotokea janga la moto, na unaweza ukaita pengine akiba ya dharura. Linapotokea janga la moto, shwa, maana unakuwa na uwezo wa kuchukua milioni 10 ile pap, na ukaenda kufunga biashara kama ile ile bila kuteteleka. In case wewe unaona kuwapatia bima inakuwa inawafaidisha sana, basi tumia hiyo triki. Ila hiyo triki inahitaji nidhamu ya hali ya juu sana, na nidhamu ya hali ya juu sana ikiwezekana ni ile faida unayoipata asilimia kubwa ukaiwekeze huko. Mapema kabisa, mwaka mmoja, miaka 2 tayari wewe ushafanyaje? Ushatengeneza mtaji wako, ili hata kama biashara imefilisika, mtaji unakuwa hujafanyaje? Haujakufa. Tumeelewana hiyo mbinu pia yenyewe pia unaweza ukafanyaje? Ukaitumia. Naamini kwenye hii video ndefu kabisa umejifunza kitu ambacho kitaenda kukusaidia kwenye biashara yako ili uweze kuepukana na haya majanga makubwa mawili, janga la moto pamoja na janga la wizi. Unaweza ukadownload hii video ukaisave, au unaweza ukashare hii video kwa marafiki zako, wafanya biashara unaowafahamu, ili iweze kuwa msaada kwao. Mimi sina la ziada kwenye video hii. Tukutane wakati mwingine na kwenye video nyingine tena. Asante.